Hiyo ndio jaribio langu sasa. La pili nitafanya la tatu, la nne, labda na la tano. Ya kitiki itakuwa poa sana. Maana lengo ni kutiki mashamba mawili matatu. Na ikitokea hajaniona, hiyo safi. Mganga mdogo mwenye maarifa makubwa. Siwezi nikafanya jambo langu bila kuchunguza, lazima nichunguze. Lazima nifanye utafiti yakinifu, nipate majibu ndo nianze kazi. Siwezi kuteseka huko mama. Nakuja kupata shida huko mimi. Siwezi kuteseka hata siku moja.
Wewe ni nani na unafanya nini kwenye shamba langu? Kudadeki marehemu. Kumbe ni wewe ng'ombe wa mayai. We Pelemende, unafanya nini kwenye shamba langu? Una akili timamu kweli wewe? Aha. Naamini baba yako amekupa dawa ili ukafanye kazi maalum, lakini wewe unajifanya wewe ndo maalum. Ndezipanya wewe. Na kweli nimesikitishwa na hili swala.
Hili jamaa limeniona hili. Kwa hiyo ina maana kuwa hii dawa inafanya kazi kwa watu baki na sio kwa waganga. Nikigusa mashamba ya waganga nakamatwa. Sawa, naona jaribio langu limekamilika.
Bwana Vaito, samahani sana ndugu yangu. Najua nimekosea, ila Waswahili wanasema cha mtu uliwa na mtu na chuma yake kutu. Nimekosea ni kweli, lakini ni njaa tu hizi kaka. Nimeona njaa imenisumbua, nimeona nikatishe hapa ili niweze kupata chochote kitu, lakini naomba unisamehe sana kaka.
Cha mtu liwa na mtu. Sasa ngoja, wakati mwingine utaliwa wewe. Unaweza kwenda.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke.
Katika hii dunia, kwenye familia au kwenye mkusanyiko wa watu, kitu pekee ambacho mtu anatakiwa kukilinda ni heshima. Na ili uilinde heshima yako, ni lazima uanze kujiheshimu wewe, na ndipo uheshimiwe na wale ambao wanakuzunguka. Mjomba Makoko, nadhani katika hii jamii yetu na hivi vijiji vyetu, wewe ni moja ya waganga ambao ni wakubwa sana na unaheshimika sana na sisi waganga ambao ni wadogo pamoja na wanakijiji ambao wanatutegemea. Lakini kuna jambo ambalo umelifanya kwa binafsi yangu mimi sijalipenda, na hilo linaweza kukushushia heshima endapo lingemtokea mtu ambaye hana staala. Nadhani kati ya waganga ambao tupo kwenye hivi vijiji, wewe pekee ndio umebaki na dawa ambayo inamfanya mtu asionekane, lakini matumizi ambayo umekuja kuyatumia ni matumizi mabaya. Inawezekanaje ukampa mwanao ile dawa akaitumie kwa ajili ya kuiba? Nimeenda shambani kwangu, nimemkuta mwanao ameiba miwa, anakula tena kwenye shamba langu, yani bila aibu kabisa, na anajisemesha semesha kwamba anajiamini. Unajua mjomba Makoko, endapo nisingekuwa na kuheshimu, nakwambia ukweli, yule mtoto ungekuta huenda ningeleta tu miguu hapa na singekuja yeye kama ulivyomuona yupo salama na bado anajimwaya mwaya.
Vaito, kwanza naomba nikutake radhi kwa hilo, ila nishukuru kwa busara ulizozitumia, lakini ukweli Mimi sikumpa ile dawa ili aende akaibe. Mimi katika kumpampa elimu na nikajua kabisa ile dawa ni dawa muhimu sana, nikamuonesha ile dawa ili ibakie kama urithi wake. Sasa hicho nachoniambia kwamba kaenda kukuibia na anajigamba, mimi niseme nisamee bure, haikuwa dhamira yangu, na ninakuahidi hili halitojirudia tena.
Ni sawa, mpaka umemwona mwanao amefika hapa, ni wazi kwamba nilishalisamehe hilo. Ila tu nikushauri, sehemu yoyote ile au katika familia yoyote, nadhani mzee akiwa amezeeka anajua kabisa anaelekea kufa, anatazamaga kwa makini na kumchunguza ni yupi mtoto ambaye ana akili timamu, ambaye hawezi kuharibu endapo atapewa ulisi wa kitu fulani, huenda ni nyumba, mashamba na kadhalika. Kwa hiyo hata wewe ungemchunguza kwanza mwanao, ujue ana upeo gani wa akili na mawazo yake yanafikiria nini, ndipo umpe hiyo dawa kwa ajili ya majaribio. Lakini yule kwa akili zake yule hapa kijijini watamswegelea mbali. Yaani umshauri kabisa aache hayo mawazo ambayo anawaza ya kipumbavu, watakuja wamuue. Hivyo tu mjomba.
Vaito, naomba nikutoe shaka. Unajua, unafahamu fika mimi bado Mungu hajanijalia kupata mtoto, na yeye ndo namtazama kama jicho langu. Kwa hiyo nikaona ni vema kumrithisha fani yangu pamoja na mikoba mababu zake, japokuwa mimi sikuwaza kabisa kama atakuja kuwa na akili chafu kama hiyo. Unajua, Machibe amekuwa na akili kama baba yake Vava. Uwizi umemtawala sana. Basi sawa, mimi nikutoe shaka, talifanyia kazi hilo.
Asante, mimi nakwenda. Mchunge.
Karibu sana, lakini kuna jambo naomba unisaidie. Najua wewe unawasaidia waganga wengi sana katika kijiji chenu, lakini hao unaowasaidia mwisho wake watakuja kukuua, kwa sababu kuna siri kubwa sana baina yako na wao. Baba yako alikuwa rafiki yangu sana. Kifo chake kilisababishwa na hao hao waganga wa kijiji chenu, na na historia kubwa sana katika maisha yako, na kama ukinisaidia nitakupa uongozi, na pia nakuahidi ya kuwa nitakulinda.
Halima, kiukweli najisikia aibu sana. Nimefanya mambo mabaya sana, tena makubwa. Nimekufanyia ubaya mwingi sana, yaani mpaka naogopa hata kukaa hapa karibu yako. Lakini yote kwa yote, nimekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha tena. Kiukweli mimi ni mbaya sana, na wewe ulikuwa mwema sana kwangu siku zote. Nimeamini ule msemo unaosema umdhanie ndiye kumbe siye. Wapo watu nilidhani ni wema kwangu, lakini kumbe ndio walikuwa na ubaya. Na wewe ulikuwa mwema sana kwangu, lakini sikuweza kuliona hilo. Sijui nizungumze vipi, lakini niseme tu naomba unisamehe. Lakini yote kwa yote, ubaya niliokuvisha leo umenitia aibu, kwani wewe ndio umekuja kuiokoa maisha yangu. Mimi nikushukuru tu Halima, na pia nikukaribishe kwenye familia yangu, maana unaenda kuwa wifi sasa, na sio wifi tu, umeokoa maisha ya Tofa.
Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua kesho yetu, ndo anayejua hatima yetu iko wapi. Mimi ni kuondoe hofu. Kiukweli nimekusamehe, sina kinyongo na wewe wala sikuchukii. Kuwa na amani kabisa kwenye moyo wako, na nimekusamehe kwa moyo wangu mkunjufu. Unajua Da Sauda, mimi nakupenda sana. Nadhani unafahamu muda mrefu tunakupenda sana. Pia nina furaha kubwa sana kwa sababu tunaenda kuunganisha familia. Kama unavyojua, kwa sasa sina ndugu yoyote. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu naenda kupata familia mpya. Unaenda kuwa wifi yangu, unaenda kuwa mamangu pia. Kiukweli nina furaha kubwa sana isiyozidi kifani. Asante sana kwa kunipokea kuingia kwenye familia yenu. Nikuahidi tu nitakuwa wifi bora na nitakuwa mke bora wa kakako.
Asante sana wifi yangu mtarajiwa. Nimefurahishwa sana na hicho ulichokiongea. Kiukweli nikwambie tu, nitakulinda na nitawalinda wote wale wabaya wanaotaka kufanyia ubaya. Nitapambana nao. Karibu sana wifi yangu, karibu.
Kiukweli mimi nashukuru sana kwa sababu naamini nitajifunza vitu vingi sana kupitia wewe.
Aya, mimi ngoja niondoke. Ubaki salama.
Sawa, karibu.
Nimekuwa nikikuonya sana juu ya tabia yako ya wizi, lakini hutaki kubadilika. Na hapo umekutana na mtu ambaye unayemjua na anaifahamu vizuri sana hiyo dawa. Hebu fikiria kama ungekutana na mtu mwingine, si ungenidhalilisha mimi? Si ningeonekana kwamba natoa dawa bila kuzingatia masharti? Siagui vizuri katika utoaji wa dawa zangu. Na nilikwambia kabisa hiyo dawa inahitaji kumfanyia mtu mwenye mahitaji nayo, sio wewe kwa tamaa zako. Sitaki kusikia tena hilo jambo linajirudia, sijapenda kabisa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, ila naomba unisamehe sana kwa nilichokifanya. Nilifanya yote pasipo kujua kipi ambacho kitakuja kutokea hapa mbeleni, na ninakuahidi tu babangu, siwezi kuja kufanya tena swala kuja kukukwaza hata siku moja. Nimekuwa mara kadhaa nikikukwaza, ila nakuahidi sintokuja kurudia tena hili swala, na naomba unisamehe sana babangu.
Halafu kuna kingine hapa, baba yako Vava ameenda kwa Mube na hisi ameenda kuongeza nguvu zake za kiganga ili aje kuwa mpinzani mkubwa kwangu. Yeye anahisi kwamba mimi bado nina kisasi naye, bila kujua kwamba mimi nishasamehe, na tamanio langu ni kuja kuyamaliza matatizo ili tuishi kama kaka na mdogo wake, ili tuje kulinda hazina ya mkoba wa mzee wetu. Na sijui kwa nini baba yako amekuwa akijali maslahi yake tu. Nakusihi sana kuwa makini, kwa sababu hatujui nini amejipanga nacho.
Nakuahidi nitakuwa makini na nitajilinda ipasavyo, lakini kuna kitu bado najiuliza. Huenda nikawa nimenyimwa fikra kufikiria, lakini nimepewa masikio yenye kusikia. Nimekusikia ukizungumzia swala la Mube. Hayakuwa nasikia yeye ni mtu mbaya sana na ana sifa mbaya na ana tabia ya kujijali yeye kama yeye. Hilo limekaaje?
Kuna mambo mengi sana huyajui, ila kadri muda unavyozidi kwenda utaendelea kuyajua. Ila kwa sasa acha mambo yaende kama yanavyozidi kwenda. Na kuomba nenda nyuma ya nyumba, kaangalie dawa kama iko tayari, ili uilete tuitengeneze.
Sawa, nimekuelewa baba.
Salha mdogo wangu, Kuna kitu nataka nikueleze. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, nafsi yangu inanisuta sana, moyo wangu unaniuma. Kuna jambo kubwa sana nimemfanyia mume wangu, lakini kwa mtu asiyokuwa na upendo asingeweza kuvumilia. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu ni muelewa. Ila natamani sana hii mimba ningelea na baba yake. Yaani najikuta muda mwingine nafsi inaniuma, najutia makosa yote niliyopitia. Hata kama Mwandola kaenda mjini, na sijui Mwandola huko mjini anaishi vipi, lakini natamani hata angekuwa hapa kijijini, hata kama hatuna mahusiano, mradi tu nimuone. Unajua nimefanya mengi sana na Mwandola, nimefikia hatua nimemkumbuka sana. Yaani natamani tukae wote hapa tulee mimba yetu. Kiukweli Salha, nimemkumbuka sana Mwandola.
Dada, kama kosa ulifanya mwanzo, basi naomba usirudie kosa. Unajua mumeo amekusamehe, na sio rahisi kukusamehe kosa kama hili kwa mtoto wa kiume. Ila tambua kuwa mumeo halikusamehe kwa sababu alijua kosa ulilolifanya hujafanya kwa makusudi yako, bali kuna mchezo ulichezewa, na ndio maana amekusamehe. Sasa sio vizuri ukawa na mawazo ya kijingajinga kama hayo. Halafu tambua kuwa hayo mawazo unayoyawaza ukisema mbele za watu wengine watamwambia mumeo, alafu atajisikia vibaya sana. Kwa hiyo nakuomba uachane na hayo mawazo. Huyo mtu sio mtu mzuri, muondoe kabisa kwenye kichwa chako. Tambua kuwa kitanda akizai haramu. Ukiolewa ukapata ujauzito nje, hiyo mimba akizaliwa huyo mtoto ni wa mume, huyo mume wa ndoa, hata kama mimba ulipata nje. Wakubwa walivyosema kuwa kitanda hakizai haramu walikuwa na maana. Ndoa ni jambo kubwa. Kwa hiyo dada yangu, nakuomba sana uyaondoe kabisa kichwani mwako hayo mawazo na usimuwaze tena huyo mtu.
Nimekuelewa mdogo wangu.
Ndugu yangu, mimi naona niishie hapa. Acha nirudi nikaendelee na majukumu mengine. Nafikiri umezungumza sana na baba yangu. Sasa nenda kayafanyie kazi kwa haraka ili kila mtu aweze kupata kile anachostahili.
Mimi niseme nashukuru sana. Kiukweli nimesikitishwa sana na jambo ambalo nilikuwa silijui. Leo babako amenifumbua sana macho. Yaani watu niliokuwa nawasaidia kumbe ndo wabaya wangu. Acha mimi niende nikajiandae kwa ajili ya kuhamia kwenu.
Ni wazo lililokuwa sahihi. Nafikiri unapaswa kulifanya hili kwa uharaka zaidi.
Asante.
Inye inye nye madula, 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 inye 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 nye madula, inye inye nye madula, inye inye nye madula, inye inye shelina, inye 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 nye madula, inye inye nye madula, inye inye kindanda uwa, inye inye nye madula, inye inye nye madula, inye inye nye madula, inye inye ya mama, inye inye nye madula, inye inye nye madula, inye inye nye madula.
Kwanza mimi niseme pole sana, lakini pia unapaswa kusamehe kwa kila kitu. Ili kuwa mwema kwa watu na jamii iliyokuzunguka, basi unapaswa kusamehe kwa kila tatizo lililotokea. Najua dadangu alikukosea sana, lakini pia hata waganga wote wa vijiji hivi walikosea sana kukufukuza. Lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa ninachotaka kukifahamu. Niliambiwa wewe umeuawa. Imekuwaje kuwaje mpaka tena umerudi katika uzima wakati ulizikwa?
Ni kweli dada yako anahusika na kila kitu, na alimtuma kijana ili aweze kunizuru, lakini kwa upendo wa yule kijana hakuweza kufuata maagizo aliyopewa na Sauda. Badala yake alicheza mchezo ili kumzuga Sauda. Alifanya kama amenifikia kwenye shimo, lakini baadaye alikuja yeye pamoja na Mwakioma wakanisaidia. Na Mwakioma alinichukua akanipeleka mbali sana, na mambo yote yaliyokuwa yanaendelea hapa kijijini Mwakioma alikuwa ananipa taarifa zote mpaka ujio wako wewe. Na niliposikia kwamba mkoba umekukataa, ndipo nilipoamua kurudi.
I say, kila ninapoendelea kuishi katika kijiji hiki nagundua mambo mengi sana na mazito, mpaka inanipa hofu ya kuishi hapa. Lakini sawa, mimi nasubiri hicho kitu ambacho waganga wameniambia nisubiri kwa ajili ya kupata tiba. Nikishapata tiba nikuoe. Mimi nadhani hakuna shida. Niseme tu nitaishi na wewe vizuri na nitakuheshimu, lakini pia niendelee tu kusema isamehe sana familia yangu na karibu sana kwenye hii familia, maana wewe umeteseka sana na umetutumikia vya kutosha. Kwa hiyo tunapaswa kukushukuru. Sina zawadi nyingine zaidi tu ya kukuoa ili tuanzishe familia.
Mimi nikuondoe tu hofu. Kiukweli sina kinyongo chochote na dada Sauda. Nampenda sana. Na yeye alikuja kunitembelea, alikuja kunijulia hali. Hivyo nimemsamehe na wala sina kinyongo naye.
Mimi nilikuja mara moja tu kukuona, kwa sababu hata mkunga ameniambia nisikae sana na haipaswi kuzungumza na wewe mambo mengi. Kwa hiyo acha mimi niende.
E, mizimu ya Mube, nimekuja kwenu, naomba nifungulie lango lako nipate kuingia. Na huyu mama niliyekuja naye ana shida, anahitaji msaada wako pia, na kwenye lile swala lako atakusaidia. Naomba Mube turuhusu tuweze kuingia.
Vava, naona umerudi tena.
Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Asante, nimekaribia.
Vava, sasa naomba nikupeleke kwenye mapango ya Mube. Na Mube alikuwa anakusubiria kwa hamu sana.
Tofa, unakuja Tofa wangu, unakuja kunioa?
Naomba unisamehe sana kwa kilichotokea. Kiukweli nimejisikia vibaya sana. Wewe ni mwanamke pekee ambaye ulikuwa unaniwaza kila siku na kuniota, lakini Mungu ameandika mimi ni wako, na mimi nakupenda sana sana Lumaina. Mapenzi yangu mimi na wewe ndio yatakuwa upatanisho wa vijiji vyetu. Mimi nakuja kukuoa.
Nakusubiri. Mimi nimekusamehe. Unakuja kweli? Njoo bana, nimekusamehe mimi. Haujaniambia wewe kama unipendi, mimi nakupenda, njoo bwana. Tofa, Tofa wangu. Tofa. Tofa, unakuja Tofa? Tofa wangu unakuja kweli? Nakusubiri. Nakupenda bwana, njoo. Tofa nakuja kunioa Tofa. Nakusubiri. Tofa nakuja kunioa. Nakusubiri. Tofa umekuja. Tofa umekuja kunioa Tofa. Tofa umekuja na mshenga Tofa. Tofa. Tofa kaja Tofa. Tofa amekuja kunioa. Tofa umekuja na mshenga. Jamani. Mshenga karibu. Tofa umekuja kunioa kweli? Baba! Nachi! Njoo muone Tofa amekuja kunioa. Tofa amekuja kweli. Unanipenda kweli? Au utaniacha tena? Utanioa kweli Tofa? Nakupenda, usiniache. Mshenga karibu. Karibu. Baba fanya haraka. Tofa ataondoka bwana, fanya haraka. Tofa, Tofa. Sogea. Tofa wangu. Nakupenda. Tofa, utaondoka na mimi? Utaondoka na mimi? Usiniache Tofa wangu, tuondoke wote. Nakupenda. Sawa.
L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis accablé. Je me demande si je pourrais subsister. Et pourtant du haut de ton
Dada, kuna taarifa nimeipata hapa, imenipa mshtuko, imetoka huko mjini.
Taarifa gani hizo mdogo wangu?
Unajua kule mjini Tofa kuna mwanamke amempa mimba, ila mwisho wa siku ikaonekana ile mimba ni ya Muhina na sio ya Tofa.
Sasa wakati nipo huko huko kijijini nikapata taarifa kuwa yule mwanamke ile mimba ameitoa. Ameitoa. Sasa nimepokea simu hapa kutoka mjini. Yule mwanamke nimesikia amekuja nyumbani kuja kuniulizia, na wamemuelekeza kila kitu kilichotokea kuhusu sisi hadi kufika hapa. Ubaya zaidi, wamempa ramani ya huku kijijini. Kwa hiyo hapa tusubiri tu ugeni. Yaani hata sielewi.
Hii kubwa. Yaani ndugu wametembea na mwanamke mmoja. Hey. Hii kubwa kuliko. Kwa hiyo sisi hapa hatuna la kufanya. Aje huyo mzee wa kuchachua tumwambie taarifa yote. Yeye ndo atajua la kufanya nini. Ah, hii ni hatari kwa kweli.
Haya, ngoja tuone aje ale upepo kidogo, maana sana naona sisi tunafaidi huku.
Basi sawa mdogo wangu. Mimi natoka zangu hapa, niache niende na safari yangu. Sawa.
Haya, sawa dada.
Ah, kula maembe hapa.
Mwanangu, hii hali unayoiona kwa dada yako si hali ya kawaida. Kiukweli mwanangu, huyu dada yako hajalogwa, isipokuwa hiki kitendo kilichotokea inavyoonyesha dada yako alimpenda sana huyu kijana. Mapenzi hayana dawa na hatuwezi kumtibu kwa dawa zetu, ila dada yako anahitaji kufarijiwa na pia anahitaji apate Tofa.